Media.
Money or the one with water?
Leo tumepata bahati ya kuwepo hapa Nane Nane kwenye maonyesho Nane Nane hapa John Mwakangale, na mimi hapa nimepata nafasi ya kufika kwenye banda zuri kabisa la kampuni ya Itracom.
The one with money must start first. The one with money will pay get water service.
Hapo baadaye utafahamu wanafanya kitu gani na wana kitu gani, lakini unayenitazama na kunisikiza naitwa Agnes Mbosi, lakini kwa ambaye hujafahamu bado, maonyesho haya leo ni siku yake ya tatu, tulianza tangu siku ya Jumamosi, Jumapili na leo ni siku ya tatu.
Karibuni sana. Mnaohitaji huduma za maji, maji yanapatikana hapa bure kabisa. Maji ni uhai. Maji yako karibu maji yako brother, you are most welcome. You want to learn something. Karibu sana. Hauna makuu na hauna mambo mengi.
Kwa hiyo hapa nilipo nimekwambia niko kwenye banda la Itracom hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini niko na mwenyeji wangu hapa ambaye atufahamisha mambo mengi mazuri kuhusiana na Itracom, inafanya kitu gani na nini na vitu gani ambavyo vinapatikana hapa, ili uweze kufahamu mtazamaji na msikilizaji.
One of the handsome boy, ni miongoni mwa handsome boy ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mfugaji wa ndevu. Nashukuru. Karibu sana brother mwenye kofia kama ya kwangu, anatawala. Sogea hapo uweze kupata elimu bure kabisa. Wizara ya Maji, dada yangu,
Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
dada na kipaji cha kusonga mbele.
Si jambo. Kwa uchache tufahamu jina lako, lakini pia tufahamu Itracom kwa uchache, alafu tuanzie hapo.
Yeah. Let us work. Let us work. Let us work.
Sawa.
We are working here.
Naitwa Dr.
We are working here.
Tulole Lugendo Bucheyeki,
Ndio.
Yeah, that is great.
ni mfanyakazi wa kiwanda cha mbolea kinachoitwa Itracom. Kiwanda hiki kipo Dodoma,
Ndio.
maeneo ya Nala.
Ndio.
Pale kiwandani, kama nilivyosema, tunatengeneza mbolea za aina ya fomi.
Haya, mambo yanaendelea kwa mambo.
Ndio.
Brother, karibu sana.
Ni mbolea za kisasa zaidi Tanzania.
Azazi afisa mwandamizi mwenye fredi na simu kubwa, karibu sana. Wahoji maswali hawa wanalipwa na serikali ili mwahoji maswali.
Hapa nipo kwenye maonesho ya Nane Nane mwaka 2026
Waisraeli wanalipwa na serikali ili mwahoji maswali. Sasa mnapita hoji maswali mpaka atoke jasho. Dada, karibuni mwahoji maswali,
katika kiwanja cha John Mwakangale
Ndio.
hoji maswali mpaka
ambacho kiko Mbeya.
Ndio.
atoke jasho.
Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ni kwamba tambua soko, ongeza tija kuelekea dira 2020, dira 2050.
Unamuuliza kwa nini hamjaniletea maji kwangu? Atakujibu kama afikiki utachimbiwa kisima.
Mm.
Sasa ni kwamba sisi tumejipangaje sasa
Ndio.
kuhusu, nianze moja moja, nitaanzia soko, alafu na tija, alafu na dira yenyewe.
Wadogo hapa kwenye
Ndio.
tuna hizi wizara zinashirikiana,
Kwenye soko,
Ndio.
wizara ya maliasili na utalii, wao wanapanda miti
ili uwe na soko, vitu viwili muhimu vinahitajika.
Ndio.
Kwanza, kuwe na wingi wa mazao, kwa sababu wewe una debe moja tu, sasa utauza wapi?
kwa ajili ya kulinda.
Ehe.
Kuwe na wingi, tani nyingi, halafu vile vile kuwe na mazao yenye ubora.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo sasa, ukiwa na bidhaa nyingi halafu na zenye ubora, hapo utapata soko la ndani na soko la kimataifa.
Ndio.
Ina ubora wa hali ya juu kiasi cha kwamba ukitumia kwenye zao hilo lazima litakuwa la ubora wa juu.
Ndio.
Kama ni gredi itakuwa ni gredi kubwa.
Ndio.
Sasa hapo nimeongelea na tija na soko.
Mm.
Sasa naongelea kwenye dira.
Ndio.
Kitabu cha dira bwana, ukikisoma
Mm.
kina nguzo
Mm.
tatu tu mle. Nguzo ya kwanza inasema kwamba itakapofika 2050 huko Tanzania tuwe tumefika uchumi wa kati lakini wa juu.
Mm.
Vile vile inasema kwamba maisha ya Watanzania yatakuwa yameboreshwa sana. Vile vile nguzo ya tatu ni kwamba tutunze mazingira sasa ili tuzalishe kwa ufanisi zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa naongelea kwenye uchumi wa kati, ambapo uchumi wa kati inategemewa kwamba mpaka ikifika 2050 huko pato la kila mtu liwe dola 4,496 mpaka dola 13,935 elfu.
Mhm. Mm. Okay.
Hizo ni dola, unachanganya sasa itakuwa shilingi ngapi kwa wakati ule?
Ndio. Mm.
Hiyo ndo uchumi wa wakati wa juu.
Juu, yeah.
Sasa sisi kwa sababu tuna mbolea ambayo ina uwezo wa kuzalisha mazao kwa wingi,
Mm. Ndio.
kwa hiyo kilimo tunategemea kitachangia sana, kwa sababu Watanzania wengi ni
Mm.
Tuendelee kusogea Wizara ya Maji.
wakulima, kwa hiyo tunachangia kipato cha kila mtu.
Wizara ya Maji pale unapopita utashuhudia mabonde, bonde la Ziwa Rukwa, bonde la Nyasa, bonde la Rufiji, kukutana nayo, lakini pia wanakaribiana kabisa na Wizara ya Maliasili na Utalii.
Kwa hiyo kwa kipato hiyo sawa. Alafu kuhusu maisha bora, mbolea yetu inatoa mazao, kwa hiyo utajitosheleza kwa chakula, na ukijitosheleza kwa chakula kingine wanauza, kwa sababu mazao mengine ni ya kuuza.
Wao kazi yao ni kulinda na kutunza mazingira, mfano TFS, Tanzania Forest Agency, Tanzania Forest Service Agency.
Sasa kwa hiyo ustawi wa watu milioni 118 utakuwa umefikiwa. Kingine ni mambo ya mazingira. Mbolea yetu inatunza mazingira kwa sababu inarutubisha udongo, inafanya vitu vitatu. Kwanza inaangalia muundo wa udongo, kama vile hewa inapitaje na maji yanapitaje, alafu inaongeza rutuba kama nitrogen, phosphate na potassium na boron na kadhalika. Alafu hata hewa ya ukaa inapunguza. Kwa hiyo itatunza mazingira. Sasa kuna nyingine ambayo ni kwamba labda mbolea yetu inafanya nini, ndio nimeshaongea hivi. Vile vile mbolea yetu, unajua binadamu alivyo, madini yaliyo kwenye udongo ndiyo yale yale anayo binadamu. Mungu ndio maana tunasema tunatoka kwenye mavumbi. Sasa ni kwamba Mungu sisi hakutuwezesha tuchukue virutubisho toka ardhini, ila akasema kwamba mimea ndio ichukue virutubisho toka ardhini. Sisi tukila ndio tunavipata vile. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba kama udongo uko hoi, mimea itachukua vitu vya ovyo ovyo na afya itakuwa hamna kitu. Ndio maana mbolea yetu sasa hata kwenye mambo ya afya inafanya mambo mazuri sana. Sasa tuna nini kiwandani? Mpaka sasa tuna aina 14 za mbolea kama zinavyoonekana hapa. Aina hizi zinafaa kulingana na ni zao gani, ikolojia gani na wakati gani wa kuziweka. Kwa mfano, wakati wa kupandia kuna aina zake, wakati wa kukuzia. Mpaka sisi tunanenepesha, tuna mbolea nenepesha, huwezi ukaikuta mahala popote pale. Nenepesha inafanya ile unayotaka kuvuna. Kwa mfano, unataka mahindi yawe na ubora, kama tumbaku iwe na ubora, upate gredi kubwa kama ambayo mwaka huu ilikuwa inauzwa dola 3 point kadhaa, na unaona sasa, na wakati huo kulikuwa na grade zinauzwa 0.0 ya dola. Sasa mbolea yetu sasa inahakikisha kwamba ubora wa tumbaku unaongezeka kwa sababu inafanya tumbaku iwe nzuri, na sio tumbaku, nimesema chochote utakachotaka kuvuna kitaboreshwa. Kama ni mahindi, ile nani yake inakuwa nzuri, kama ni viazi inakuwa na ubora, haiharibiki. Kama ni nyanya haiozi mapema, unasafirisha tu kwenda popote unapotaka. Sasa matokeo ya mbolea zetu, ukitumia mbolea zetu tunahakikisha kwamba utakuwa na chakula bora, ardhi bora, na hasa kwa kilimo cha mzunguko. Watu wengi hawapendi kulima zao lile lile.
Wow.
Mbolea yetu inaweka akiba, haiishi yote.
Wizara hii ya Maliasili,
Kwa hiyo utakapolima mwaka huu, mwaka unaofuata imo nyingine.
ukiangalia sasa, unaposogea Wizara ya Maliasili kuna wizara yetu ya maji.
Kwa hiyo kuna benki, unafanya benki pale.
Kama umeshawahi kutoka jasho, ni wizara ya maji.
Kwa hiyo utakuwa na kianzio cha nini?
Kama umeshawahi kujenga nyumba, ni wizara ya maji.
Cha mbolea.
Kama umeshawahi kuishi, ni wizara ya maji.
Kwa maana hiyo sasa, huko mbeleni ukizidi kutumia, hata matumizi
Maana tunasema kabisa kwamba maji ni uhai, na hapo ina idara mbalimbali zilizojipanga.
ya mbolea yanaweza yakapungua.
Tuna bonde, Mabonde haya ndio wamiliki wa maji, ndio walinzi wa vyanzo vya maji
Lakini sasa Mbolea hii yetu hii ina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu
wako hapa.
watu walikuwa wanalima na ardhi inachoka.
Kwa hiyo
Sasa mbolea yetu inaboresha sasa. Ikiboresha maana yake kwamba hata kuhamahama sasa kutapungua, na kutafuta shamba lingine jipya ukakata miti kutapungua, kuharibu vyanzo vya maji kwa sababu ya kuhamahama kutapungua, migogoro ya ardhi itapungua kwa sababu utabaki hapo hapo. Kwa maana hiyo sasa, tumia mbolea yetu ili utunze mazingira.
Tuko na maabara za ubora wa maji kanda ya Nyanda,
Sasa usambazaji sasa, au kabla usambazaji, niongelee kwamba mbolea yetu
kanda ya Mbeya. Okay. Kanda ya Mbeya, lakini wanaendelea wizara hii ya maji
inamnufaishaje mkulima. Mbolea yetu haimnufaishi tu mkulima peke yake.
na wizara ya katika idara ya Fomi connection.
Kwanza kuna kiwandani pale watu wameajiriwa,
Wizara ya maji inahusianaje na wizara ya maliasili?
kuna wanaosambaza mbolea, kuna wanaoisafirisha mbolea, kuna wakulima.
Ni kwa sababu kuna misitu,
Mazao yanakuwa mengi sasa.
wanalinda vitu vya asili.
Wafanyabiashara wote wa mazao
Wakilinda vitu vya asili tunapata maji matamu.
wanaochakata mpaka ikawa unga, wanaolisha sasa kile chakula na mazao mengine yakipelekwa nchi za nje, tunapata fedha ya kigeni.
Na nitamkaribisha rafiki yangu asogea.
Yaani sisi nafikiri kwamba Watanzania sasa hivi tuwe tunaongea tu neno la Fomi kwa sababu ndio mkombozi.
Wow.
Malengo sasa ya mbeleni ni yapi? Malengo mbeleni ya kiwanda ni kwamba tutengeneze aina za Fomi nyingi. Mpaka sasa hivi tumeshatengeneza 14 kama ninavyosema, lakini tunaendelea kutengeneza kulingana na mahitaji ya wateja na kulingana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Tunazidi kuongeza zingine kwa sababu nimesema uwezo wa kiwanda upo, wataalamu wapo wa kutosha, na wataalamu ni wazawa pamoja wakishirikiana na wa nje. Na lingine ni kwamba rutuba itaongezeka na afya ya binadamu itaongezeka, kwa sababu kama chakula ni kingi, maana yake ni kwamba umeshiba na kingine unauza, na wakati huo huo vile virutubisho kama zinki, boron utazipata kwenye mwili.
Jamani, karibuni hapa, karibuni hapa. Karibuni wana wa Maria, tumsifu Yesu Kristo. Ya, karibuni sana, karibuni sana. Ukishatoka hapo unatembelea maabara.
Kwa hiyo mwili utaongezeka na kuwa mzuri zaidi.
Unatembelea maabara. Kutoka Neo Life tunakuja Maji ni Uhai.
Sasa namalizia kwa kusema hivi,
Kutoka Maji ni Uhai unaingia Neo Life. Kwa hiyo tuna mashirikiano nao.
kilimo, usiseme tu kwamba ni kilimo.
iTechno tuna mashirikiano nayo. UTT tuna mashirikiano nao.
Kilimo sema kwamba
Wizara ya Ujenzi TANROADS tuna mashirikiano nayo.
kilimo ni mbolea na ni matumizi sahihi ya mbolea, na mbolea yenyewe ni Fomi inayotengenezwa na kiwanda cha Itracom ambacho kiko Tanzania hapa hapa, mpaka mifuko yake imeandikwa made in Tanzania.
Yaani wote hawa bila hawa, ndio maana unaona mabarabara ili yajengwe yanahitaji maji. Mabarabara ili yajengwe yanahitaji nini? Maji. Lami ili zitengenezwe zinahitaji nini? Maji. So I'm trying to find a connection between this ministries, how they work together.
Na kwa baadaye huko hatutakuwa tena na upungufu wa mbolea nchini.
Hapa karibu sana baba, huyu ni mmoja wa wakulima wakubwa wa umwagiliaji. Tena baba, waulize swali, usiwaogope,
Asanteni sana.
Asante sana.
waulize swali hapo.
Wakati huo huo, natamani uzungumze na mkulima ambaye sasa hivi anakusikiliza mchana wa leo kupitia Tunduma NLC FM, lakini na mfanyabiashara, pengine ni maeneo gani ambapo wanaweza kupata hizi mbolea za Fomi?
Hawa wanalipwa na serikali ili waulize maswali hapo. Waulize maswali hapo. Yeah, kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Waulize maswali. Hata kani muulize huyu, uulize swali hapo.
Mbolea za Fomi ni kwamba
Kani ujiandae.
pale kwenye kiwanda tuna uongozi mzuri sana na wafanyakazi wenye bidii. Kwa hiyo tukagundua kwamba sasa hawa Watanzania watapataje hizi habari nzuri hizi? Kwa hiyo tukagundua kwamba sasa tufanye mashamba darasa kila nchi, kila mkoa yapo, kila wilaya yapo mashamba ya mazao yote.
Tukiwa kabisa na msemaji wa Neo Life naye anataka maji haya.
Vile vile
Yeye maji yake haya ni maji yenye uhai, ni dawa, ni dawa
tunashirikiana na waandishi wa habari. Kwa hiyo habari zetu zinaandikwa kwenye magazeti,
kulingana nini na maji. Ndio maana kuna wizara ya nini ya maji.
zinaonekana kwenye TV, kwenye redio na machapisho mbalimbali.
Huyo ni chemistry, yani ameona kabisa haya maji yana antibacteria, anti-amoeba, anti-syphilitic, robotic disease laboratory.
Lakini hatukuishia hivyo tu, tunashiriki maonyesho yote ya kilimo kama Nane Nane, mikoa yote, kanda zote tupo.
Na anamaliza anasema don't make noise in the laboratory. Hongera sana. Hongera sana.
Kwa hiyo ukienda Mwanza kule tupo, ukienda sijui Mtwara kule tupo.
Lakini hata hivyo sasa tukagundua kwamba ili tusogeze hizi huduma kwa wananchi zaidi, tukatengeneza muundo kwamba kuwe na wakala wakubwa ambao wapo kila mkoa, na mawakala tena wanakuwepo tena mawakala wengine wadogo wadogo, na wanaweza wakawa wakubwa vile vile, lakini wanahudumia wilaya.
I say, hii ni Super Grow, mbolea isiyokuwa na kemikali kutoka Neo Life. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Hasa ndugu yangu, karibu karibu. Hawa wamelipwa kuwahoji maswali hawa, hawa wamelipwa kuwahoji maswali brother.
Wilaya tena na zenyewe zikaonekana wawepo tena mawakala wengine huko kwenye nani, kwenye kata.
Yani hapo kuna gari, kuna gari hapo brother.
Kwa mfano kwa hapa Mbeya
Karibu sana mama, karibuni sana idara ya maji, karibuni sana.
kuna wakala wetu mkuu yuko maeneo ya Uyole pale, kwenye kifika pale mizani kwenye polisi pale yupo.
Maswali yoyote yale. Wamelipwa na serikali kuwauliza maswali, sio kuwapita hivi.
Wewe uliza tu, sema tu neno Fomi, sema Itracom, hata mtoto ambaye ameanza kuongea ana mwezi mmoja anakupeleka pale.
Uje uliza maswali, kwa nini maji yanakatika kule uliko? Unasogea hapa moja kwa moja. Unahitaji visima vya maji, unasogea hapa. Unahitaji kilimo cha umwagiliaji, unasogea hapa.
Kwa hiyo sisi mbolea yetu inapatikana sana.
Unahitaji maji ya kunywa, unasogea hapa.
Na kwa mkoa wa Songwe?
Mkoa wa Songwe tutawapa vipeperushi ambavyo vinaonyesha mawakala wa kila mkoa. Kwa hiyo kabla ya kuondoka hapa tutakuwa tumeshawapa.
Hawa ni wazee kutoka Vodacom.
Sio Songwe tu, wewe ongea hata Arusha, ongea Mwanza, ongea Mtwara, tupo.
Vodacom mtandao makini. Hao wanasogea hapa moja kwa moja wakutane na maji hapa, hawana shida.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa Tunduma NLC FM Media. Mimi nilikuwa nazungumza na mtaalamu hapa Dokta kuhusiana na masuala mazima ya Itracom, lakini pia zaidi tumezungumzia kuhusiana na mbolea ya Fomi ambayo mpaka wakati huu tumeshaambiwa zimetengenezwa 14, lakini wakati mwingine zitazidi kuongezeka kulingana na mahitaji, lakini pia kulingana na tabia ya nchi vile ambavyo inazidi kuendelea huko mbele.
Okay.
Nikushukuru sana, lakini nikusii wewe mkulima ambaye unatusikiliza mchana wa leo, ambaye unatamani kufika mahali hapa, basi fika ili uweze kujionea mbolea na uweze kupata elimu kwa ukubwa zaidi, lakini pia ikusaidie kupata mbolea ya kunenepesha mazao ambayo unayalima kwa wakati huu, viwe ni vitunguu, yawe ni mahindi, viwe ni chochote kile ambacho unakifanya kuhusiana na kilimo, basi mbolea ya Fomi iwe ni jibu tosha kabisa ya kusaidia wewe kufika pale ambapo unatamani kufikia kama mkulima, kupata chakula, lakini kupata biashara zile ambazo mazao ambayo yatakusaidia wewe kwenda kuyafikisha kwenye soko la mazao. Mimi nikushukuru sana, naendelea kubaki pamoja sisi, tunazo updates nyingi sana ambazo tutazungumza. Lakini kabla hatujamaliza hapa, natamani ututajie namba ambazo rais anaweza akakupigia mtu yoyote ili kupata maelezo kamili kuhusiana na mbolea.
Namba ni za ofisi,
Ndio.
namba za ofisi ziko kwenye kipeperushi hapa, hii hapa ambayo ni 0733 900 799.
Sawa.
Hii ndio ofisi, kipiga hapa tayari. Hata hivyo kama swala madogo madogo, maana haya hapa ni makubwa, masuala madogo madogo, kama umesahau hii, unaweza ukatumia namba yangu ya mkononi ili mimi nifikishe pale ofisini. Hata hivyo hiki kitabu hiki unaona hapa mawakala wote wako hapa. Kwa hiyo sasa wewe unachagua ni wakala gani unampigia, na huyo sasa kama ni jambo la kiofisi atawasiliana na ofisi. Hata hivyo hata mimi namba zangu nawapa ili kwamba likitokea jambo mnanipata mimi ili nipeleke mambo haya ofisini,
Yeah. Kwenye maswali ya nani?
Ndio.
na namba yangu ni 0782 23 73 na 83.
Tunatambua uwepo wa kamishna wa skauti wilaya ya Kyela, tunatambua uwepo wake,
Sawa. Msikilizaji, nitakutajia namba hii, wewe ambaye unaandika uiandike kwa uzuri kabisa.
naye anasogea hapa kwa sababu wizara ya maji ndio inayotoaga maji ya mafunzo ya maskauti.
Namba ya ofisi ni 0733 90 0799.
Kwa hiyo atasogea hapa kama kamishna kwa ajili ya
Nitairejelea tena 0733 90 0799.
kujifunza
Kama hii ni ya masuala ya kiofisi, lakini pia una jambo ambalo ni dogo unatamani kulielewa zaidi, unaweza kumpigia pia dokta kwa 0782 23 73 83, yani 0782 23 73 83.
kamishna wa scout.
Wewe ambaye unatusikiliza na uko mkoa wa Songwe, basi unaweza ukapata mbegu yako, ukapata mbolea yako ya Fomi kwa wakala anaitwa Misa Group Company Limited au MSA Company Group Limited pale Mlowo ndiko ambako anapatikana, na unaweza ukampigia kupitia 0672264314. Hiyo ni namba ya msambazaji ambaye yuko pale mkoa wa Songwe. Lakini Mbeya pia kuna huyo huyo msambazaji wa kwanza, unaweza ukampigia, yuko pale Isongole. Lakini Njombe, Ruvuma, Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, eneo lolote ambalo unatamani wewe kupata nafasi ya kupata mbolea za Fomi, basi tayari zimekwisha kufikia. Ni wewe kujiunga pamoja na mbolea hii nzuri sana, ili uweze kukuza mazao yako, lakini uweze kunenepesha, lakini uweze kujipatia mazao mengi zaidi ya biashara, lakini pia na mazao ya chakula. Nikushukuru sana tusikiliza, lakini pia nikusihi uendelee kukaa pamoja nasi, maana tuna mengi sana ya kukujuza. Endelea kubaki pamoja nasi.